Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Nakuletea mada inayosema wake za watu wanavyokojoleshwa na masela wanaojua kuchokonoa. Well, kuna kesi mbalimbali ambazo nakutana nazo za wanawake ambao wanashangaa kwa nini waume zao wameshindwa kuwafikisha kileleni kwa mshindo mkubwa, alafu wamejikuta wameanza kutamani nje na kwenda nje ya ndoa. Tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba asilimia kati ya 38 hadi 54 ya wanawake waliomo ndani ya ndoa wanachepuka. Sasa hizo ni tafiti nyingi ambazo zinafanyika katika mataifa mbalimbali. Sasa na siku hii ya leo nakuletea mada inayoonyesha kwamba sababu zinazopelekea wanawake kuchepuka ni kwamba wanaona kwamba wanaume walionao wameshindwa kuwapa utamu ambao wanaotarajia. Kama nilivyotangulia kusema kwenye video nyingine, ambapo katika ulimwengu huu ambapo watu wanaangalia sana picha zile za uchi, wanaona kwamba mwanamke ambaye anafanya mapenzi kwenye zile picha anaonekana kwamba anapata raha kweli, anapiga makelele mpaka maji yanaruka, asikia raha kweli na nini na nini. Anaona mbona mimi hiki kitu sikuti nacho. Wanawake wengine wananisimulia, wanasema daktari, inakuwaje kama mume wangu sifiki kileleni, lakini nikiota kwenye ndoto nafanya mapenzi nasikia raha mpaka natamani ndoto ijirudie. Sasa haya ni mambo ambayo yanatokea. Sasa hutaambiwa kwenye taarifa ya habari ya Star TV au TBC mambo hayo, lakini hapa napenda nikupe kitu halisi. Nakupa kesi mbili tofauti kwa siku ya leo. Sikiza message ya kwanza hii. Kwa majina anaitwa X, nimeficha jina, na miaka na mwaka mmoja kwenye ndoa. Shida yangu sipati ladha ya tendo la wanandoa, yaani sioni tofauti yoyote mwanzo hadi mwisho wa tendo. Naona kero tu. Natamani sana na mimi nione raha ya penzi ndani ya ndoa yangu. Dokta, naomba msaada wako, kama kuna dawa unisaidie. Yaani huwa napata hisia kidogo tu pale tunapokuwa tunashikana shikana, na akianza kuingiza dudu lake hamna utamu wowote ninaopata, naona tu ni kero. Unaweza kuona huyu mwanamke anavyozungumza, napata utamu kidogo tu tunaposhikana shikana. Sasa ngozi ni kiungo kikubwa katika mwili wa mwanadamu, kikubwa kuliko vyote. Kwa hiyo mwanaume asijua kwamba mwanamke katika mwili wake ana maeneo 17 ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu na kila eneo lina ufundi wake, atamboa mkewe. Atamboa mkewe kwa kiwango kikubwa. Kadhalika naye mwanamke naye asipojua maeneo 14 ya mwanaume na vile vile atamboa, kama video inayokuja kesho utakavyoona. Mwanamke aliyefanikiwa kuokoa ndoa yake alikuwa tayari anasema niko tayari kutoa talaka 3, ndoa ya miaka 16. Sawa, hiyo ni video ambayo hiyo ni message ambayo nimeipata leo hii kutokea Mashariki ya Kati kisiwani Zanzibari. Sawa, sasa hiyo ni video ambayo inakuja kesho. Inaonyesha ambayo alikuwa anasema dokta, nimeanza kukuona hapa wakati tayari nimeshaanza kupanga maamuzi magumu ya kuvunja ndoa na kutoa talaka zangu 3 zote. Lakini baada ya kukuona wewe umenipa matumaini, ndoa yangu sasa hivi imerudi imekuwa tamu. Hiyo ni story nyingine inakuja. Anyway, sasa huyu ni mmoja. Sasa huyu ambaye napenda kuongea kwa kirefu kidogo. Huyu nimeongea naye kwa simu. Naongea naye kwa simu nikawa nachukua notes kwa sababu nikaona this is very interesting. Kama mwandishi wa habari lazima kidogo uchukue notes. Sasa sikiliza huyu mwanamke. Anasema dokta, mume wangu ananisikitisha sana sana sana. Asema hajui kuniandaa. Sawa. Asema mara nyingine huwa anamwambia hivi, uwe unanishika huko mbele, yani anachezea sehemu zile za mbele za siri, kisimi. Anaambia huwa unanishika huko, lakini huwa hafanyi hivyo. Sasa hali kama hii inawakumba wanawake wengi walimo ndani ya ndoa, kwa sababu anaona anamfundisha kitu ambacho anafanyiwa yeye, lakini mwenzie hakubali kwamba anachofundishwa ni sahihi. Sasa hali hii inapojirudia rudia, mtu anachoka. Hali hii inapojirudia rudia, mtu anachoka, na akichoka Ndio anakimbilia mcheka bwana, anamwambia bwana, nishike huko mbele kwenye kisimi, chezea, kwa sababu hajui. Kwa sababu usipojua kukichezea kisimi vizuri utamuumiza. Kisimi kina miisho ya mishipa ya fahamu isiyopungua 8,000. Kama nilivyozungumza kwenye video nyingine, ile ndiyo switch ya kuswitch ili utamu uingie kwa mwanamke. Sasa wanaume wengi hawajui jinsi ya kuitumia hiyo switch. Sasa watu wengi wanajikuta wanalalamikiwa alafu hawafanyii kazi yale malalamiko, wanaume wengi, kwa sababu wanajiona wao wanajua zaidi. Samahani, kuna gari wanaingiza mawe hapo, kwa hiyo ndio maana unasikia kelele hizo. Anyway, nataka kusema ni kwamba huyu mwanamke anasema hivi, anamwambia mume wake cha kufanya, lakini mwanaume anapuuzia. Mwanamke anasema inaleta hasira kiasi akikosea katika eneo lingine huwa analipuka kwa hasira sana. Yaani huwa namuona kama vile ni adui kwangu kutokana na hali hii. Yaani kwa mfano, tunapokuwa tunafanya alafu akashindwa kunifikisha, hapo ndio namchukia kabisa. Na mume mwenyewe kwanza sio mwongeaji, ni mkimya, huwa anashangaa kwa nini kwenye eneo hili ameshindwa kuweka bidii. Akasema hivi, kuna siku alirudia tendo mara ya pili, nilishangaa sana. Nikasema kumbe anaweza hata kurudia, mbona mimi napendaga huwe anarudia. Unaweza kuona jinsi gani mwanaume unaniangalia ni kwamba wanawake wengi wanapenda huwe unarudia, kwa sababu kwenye kurudia utachelewa kumaliza. Asilimia kubwa ya wanaume wanawahi kumaliza. Kwa hiyo mwanamke anatarajia kwamba ukirudia inakuwa ni rahisi kwa yeye, anakuwa msisimko unakuwa umeongezeka. Ile ya kwanza msisimko umefika namba 10 na unatakiwa ufike namba 20. Kwa hiyo ukiingia kwenye raundi ya pili atafika namba 20, atafika kileleni. Sasa unapoishia goli moja, mwanamke anaona kwamba huyu ni mwanaume suruali. Sawa. Nikamuuliza aliporudia mara ya pili ilikuwaje? Akasema siku hiyo nilikuwa na ute mwingi sana mpaka nikafika kileleni kwa urahisi, na imetokea mara moja tu. Sikumuuliza hiyo ndoa ni miaka mingapi, sikumbuki. Akasema hivi kuna kipindi alisafiri sasa. Ndio hapo akakutana na msela. Hizo ndio patamu. Akasema kuna siku alisafiri nikachepuka. Huyo msela anajua kuchezea matiti, kisimi, anachezea hadi makalio, ananilambalamba dokta, nasikia utamu mwingi kweli. Akasema ananilambalamba. Sasa wanaume hawajui umuhimu wa kutumia ulimi. Sio kulamba tu kwenye uchi, hata kwenye shingo inalambwa. Kuna utamu. Hebu mlambe mke wako siku moja kwenye shingo, mlambe lambe uone. Kuna miisho mingi ya mishipa fahamu kwenye shingo. Ndio maana nakwambia hivi, mwili wa mwanamke una maeneo 17, moja kati hayo ni shingo. Matiti unayasahau, makalio unayasahau, mapaja unayasahau, nyuma ya goti kuna ufundi wake, nyuma ile goti kuna ufundi wake, mpaka kwenye nyayo kuna ufundi wake. Akasemaje? Asema yani huyu msela anajua mambo haswa. Anasemaje? Nikamuuliza hivi, je, msela na yeye anapiga magoli mangapi? Akasema hivi, du, huyo msela ni moto, anapiga mpaka goli 6 bila shida. Sawa. Asema huyu mkaka yani ana akili kweli, yani anajua kila eneo ambalo akinigusa nasikia utamu. Unakuja utamu, matiti mpaka yanavimba, chuchu inavimba inakuwa nene, anapoinyonya nasikia raha zaidi. Sasa wewe mwanaume mwenzangu utatombewa sana, utatombewa sana kwa sababu hutaki kuongezea maarifa, unaboa. Wewe unajua mambo matatu tu ya kumfanyia mwanamke wakati yako 17. Unajua matatu tu. Sasa kwa ndoa miaka 14 itakuwaje? Kwa ndoa miaka 7 itakuwaje? Kwa ndoa miaka 20 sio zaidi. Nimekutana na mwanamke wa miaka 70. Mwanamke wa miaka 70 ananiambia, daktari, nataka hizo video. Na mpenzi, nampenda kweli, nataka hizo video na mimi nimfurahishe. Mwanamke wa miaka 70 yuko Mwanza hii. Tumekuwa tunachat kwenye WhatsApp, lakini amesema leo nataka nije nikuone nipate hizo video. Maana yake sijui hata email hata inakuwaje kwa haya. Anakuja kuona, sio uko Mwanza, sasa anakuja kuona. Sasa nipata msiba nasafiri naenda mahali fulani, lakini nikirudi lazima nikuone. Mama wa miaka 70 anataka utamu.
Sasa wewe mke wako ana miaka 38, alafu unamwangalia tu hivi kama mdoli, shauri lako nimekwambia, tatombewa.